Now, two youth from Narok County have successfully completed a 150-kilometer peace walk from Narok North to State House, Nairobi, in a bid to draw attention to the poor state of infrastructure in the constituency. The duo trekked along the Narok-Nairobi highway with the aim of personally presenting a petition to President William Ruto, highlighting the urgent need for improved road networks in Narok North. According to the youth, the deteriorating road conditions have severely disrupted transport, business operations, and access to essential services, hindering economic growth and service delivery in the area.
Tulikuwa na petition yenye tulikuwa tunaenda kupeana kwa ofisi ya Deputy President kwa njia ya amani, ya utulivu, yenye ilikuwa ya safari ya watu watatu peke yake. Lakini sasa maanake tulikatizwa kufikisha na hii Narok County sasa ile yenye tumesema tutawapea ni kwamba tutakuwa na maandamano kama mtatusikiza na kama petition yetu haitasikizwa na barabara za Narok North ziangaliwe juu tuko na shida sana. Imagine mahospitali hauwezi access mashule, hiyo mashida yote yenye tuko nayo. Kwa hivyo tunaomba wakazi wa Narok North mtoke mtusupport siku ya Jumatatu, manake tunapangana kwa ward zote sita zenye ziko Narok North, tutapangana. Hii Narok lazima tufunge juu ya mabarabara.
All right, and that's it.